Hapa nitakusomea ujumbe wa Donald Trump kuelekea nchi ya Iran, na hapa ndo utaamini kabisa kwamba Donald Trump bwana amekuwa kama na uchu wa kutaka kuonekana kwamba yeye ndo godfather wa kila kitu na nchi yake ya Marekani. Yani vita ya Israel na ya Iran hakukuwa na sababu yoyote ya yeye Donald Trump kuweza kuingilia ama kutilia mdomo, lakini amejikuta kiherehere na kutaka kuingilia bifu ambalo yeye halimuhusu, na yote kwa yote ni kutaka kumsapoti mara baada ya kuona nchi ya Israel kama inataka kuelemewa. Kwa hiyo yeye ametumia kama fimbo, kwa sababu yeye anajiona ni kama godfather, anajiona kama yeye katika mabara ama mataifa mbalimbali amekuwa akijiona kama yeye ni kama nchi mama wa mataifa yote hapa ulimwenguni. Sasa katika ujumbe ambao aliweza kutuma kuelekea kwa kiongozi Khamenei lakini pia na nchi ya Iran, ni ujumbe nitakaoweza kusoma kama ifuatavyo. Aliweza kuandika hivi kwamba Iran should have signed the deal. I told them to sign. What a shame and waste of human life. Simply stated, Iran cannot have a nuclear weapon. I said it over and over again. Everyone should immediately evacuate Tehran. Yani ni swala ambalo yeye Donald Trump akiwa anamaanisha kwamba alishawahi kuambia kwamba Iran inabidi iweze kukubaliana na dili ambalo lilikuwa limeweza kuingia katika upande wa Marekani na nchi ya Iran, ni kwamba wao kiuhalisia nchi ya Iran haina, pia naweza kusema kabisa kwamba ile nuclear weapon ama nuclear bomb ya kuweza kujimilikisha wao kama wao, yani hawana bomu la nuclear. Kwa hiyo yeye kama yeye nchi ya Marekani iliweza kupeleka dili kwa nchi ya Iran kwamba inabidi waweze kusaini mkataba huo, lakini cha ajabu kinachoendelea ni kwamba kumekuwa na loss of human katika nchi ya Iran. Katika vita iliyokuwa inaendelea ni kwamba kumekuwa na vifo vingi vya wananchi wa Iran, lakini pia na hata wale active soldier, wanajeshi, lakini pia na hata zile silaha ambazo zimekuwa zikiteketezwa na nchi ya Israeli. Kwa hiyo ni swala ambalo yeye Donald Trump anakuambia kabisa kwamba ni swala ambalo inabidi pia wananchi waweze kuamini kabisa kwamba nchi ya Iran acha iendelee kuteketea, kwa sababu ni swala ambalo tayari alishawaambia na alilizungumza na alisema tena na tena kwamba nchi ya Iran kwa sababu haina uwezo wa kumiliki nuclear bomb, na kama ambavyo tayari walikuwa wameshakataa kusaini mkataba na nchi ya Marekani, basi ni kama imekuwa ni lahana kwao kuweza kupigwa na kupoteza maisha kwa wananchi, lakini pia na hata wanajeshi ambao ni active, lakini pia na reserve soldier kutokea nchi ya Iran. Sasa ni swala ambalo nafikiri Donald Trump ni kama anaingilia bifu ama vita isiyomuhusu na kuendelea kuchochea Israel iendelee kumdhoofisha na kutaka aonekane yeye ndo bingwa wa challenge inayoendelea kwa hivi sasa. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.